Umesema ulikuwa utumii sindano, right? Ulikuwa unatumia njia gani?
Cocktail, cocktail,
Cocktail ndio inakuwaje?
cocktail.
Mm.
Unachukua sigara labda na bangi kidogo unachanganya, and then baadaye ndo sababu kuna ulikopo unga poda kitambo hicho, baadaye ukaja unga wa mawe, yani kama kijiwe, na maana ile unapasha kigae unasaga.
Mm. Na unga. Mm. Tushie kuiba.
Yani dhuluma yangu mimi ni muongo, yani hela utatoa,
Ulikuwa unamdanganya vipi mtu ili akupe hela?
yani namdanganya mpaka ndugu yangu au dada yangu, naweza nikaja ndo mimi naumwa au kuna msiba, yani utatoa tu na chozi langu natoa.
Kwamba unaumwa. Mm. Ili ukatumia vile vitu.
Maambukizi watu walikuwa wamepata kwa njia ya syringe.
Mm. Si?
Syringe, sindano.
Kushare.
Yeah.
Inaitwa syringe.
Yeah.
Oh.
Sisi tunaita syringe, yani sisi tulikuwa tunaita kama wenyewe wanasema watoto wa mjini najua ile unaita kama kiuni. Ila ni sindano.
Mm. Mnashare sindano. Mm.
Mbona watu wengi tu wapo huko kwenye nani zenu huko wasanii kibao tunawajua.
Mm. Ndio wakaushiaga.
Wanakula mawe tena special.
Experience yao watu wengine.
Ya, sababu kuna swali hilo unatakiwa uniuze mtu kama mimi, sababu kuna watu wanataka wanaelimisha watu lakini hawajawahi kutumia.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wanaongopea tu watu.
Mm.
Ila lakini mradi tu wao wanatumia maokoto wanachukua, lakini mimi ndo ninakwambia sasa Suzy Bale.
Mm. Okay.
Yaani wale watu wengi sasa, kwa sababu mtu akitumia madawa kwanza mambo ya sex sio mpenzi,
Mm. Anakuwa hana hisia kabisa.
sio shida zake, na akiwa na demu wake huyo huyo miaka nenda miaka rudi, ages come hadi ages go.
Yes, Minister Kasamalu by the way from the MYC na kutakia mwaka mpya 2025. Tumemaliza wote mwaka 2024, tunaanza mwaka mpya 2025 kwa pamoja. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, sifa nyingi ziende kwake. Malengo ambayo ulijiwekea mwaka huu hakikisha unaomba Mwenyezi Mungu uyatimize, kwa sababu bila ya Mungu basi hatuwezi kutimiza malengo yako. Na kusiendelea kuanza mwaka na Mwenyezi Mungu ili uweze kumaliza mwaka na Mwenyezi Mungu pia. Mbele yangu kwenye mic niko na Suzy Bale aka Kadogo, lakini pia niko na meneja wake LY. Kuna vitu vingi vya kuzungumza naye hapa mwaka ulivyoanza. Suzy, mambo vipi dadangu?
Mambo poa, niambie.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Umedamsh?
Tuseme mashallah.
Mashallah, mashallah. Lakini unaonaje kwanza ule mwaka ambao umeisha 2024, umeumalizaje Suzy Bale?
Mimi ni ya kwanza ningependa kumshukuru Mungu, mwaka nimemaliza vizuri, mwaka nimemaliza na neno langu we uogopi umetrend mpaka sasa.
Mm.
Pia neno langu we uogopi limetumika sehemu mbalimbali, taasisi mbalimbali, klabu bingwa ya Yanga pia nao wameitumia, Mwananchi.
Mhm.
Maana ninapozungumzia klabu bingwa unajua nazungumzia taasisi, we uogopi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo neno bado nalo na natamba nalo.
Okay.
Maana ile neno natumika ndani ya nchi na nje ya nchi na mikoa mbalimbali.
Mm.
Unajisikia upendo, unajisikia raha kwa sababu watu pia support zao, upendo wao pia.
Mm. Ndio, ndio.
Sio neno tu, je, una upepo nao? Neno hili unaweza ukatoa neno lina hit, lakini huna upepo na hilo neno.
Okay. Mm. Na hilo neno.
Na sio neno, neno ikawa tu uzilu, leo upepo tu na watu una.
Mm.
Lakini Suzy Bale namshukuru Mwenyezi Mungu, upepo na watu nao, upendo na watu nao.
Mm.
Sio upepo na watu, je, upendo na watu nao?
Mm.
Kwa mimi Suzy Bale kama Suzy Bale, mimi na upendo na watu. Kwa hiyo pia ningependa kuambia happy mwaka mpya ndugu zangu, kama tumeuona tunasema alhamdulillah.
Mm. Mm. Mm.
Tulipokoseana mimi naomba radhi, wanisamee. Kama kuna mtu nimemkwaza toka mwaka jana, mimi nasema kama Suzy Bale naomba radhi kwa Tanzania na nje ya Tanzania, kwa familia yangu, ndugu zangu, mabesti zangu, mashabiki wangu, meneja wangu, binadamu, sijui nani nilimkosea.
Mm. Mm.
Sasa hivi hata mtu unaweza ukawa huna ubesti naye, lakini labda mambo poa tu, lakini mtu anakuona kama unamchukia.
Kabisa. Mm. Mm.
Si umenielewa? Saa nyingine kumbe mtu una mambo yako unapita, labda Suzy Bale wewe uogope, saa nyingine mtu uko busy, mtu anaona kama unaringa, kumbe kwa hiyo mtu anaweka chuki, mimi mwenzako anajisikia, mtu mwingine sasa anayekujua akwambia Suzy Bale hayuko hivyo.
Nakupata. Umemvimbia. Okay.
Kwa hiyo mimi ningependa jamani, mwaka tumeubadilisha. Umeubadilishaje mwaka? Bado unapikia jiko la kuni.
Mm. Okay. Sawa, kwenye maisha mwaka 2024 ndio mwaka ambao ulikufahamu watu, si ndio?
Yeah.
Au 2023 ulikuwa?
24.
2024. Ulikuwa ni mwaka gani mwanzoni kabla hujaanza kufahamika? Ulikuwa unaishi maisha gani?
Mimi nimekuwa naisha tu maisha ya kawaida.
Mm.
Niko tu nyumbani, maisha yangu tu ya kawaida. Ni mtu ambaye wa kawaida sana. Sema nilikuwa naishi maisha ya upendo na watu.
Mm. Okay.
Ndo maisha yangu mpaka sasa pia ni maisha yangu ni hayo.
Okay.
Ya, sijawahi kuedit maisha katika maisha yangu.
Okay. Sawa, ukiangalia ile clip ambayo ilikufanya ikupe umaarufu, kuna baadhi ya maneno ulikuwa umeyatumia pale, unajutia kwa nini uliyatumia kwa wakati ule?
Kwamba siku ile kwamba sikutegemea, kwamba nilikuta tu nimelopoka. Lakini neno nililopoka, inshallah Mwenyezi Mungu pia akanishika mkono akanileta mjini.
Mashallah. Mashallah. Ulikuwa umelewa? Siku ile ulikuwa umelewa?
Hapana, ni unajua mtu unaweza ukaomelewa, lakini mimi sikulewa, nilijilewesha. Mimi sasa nikakuita kama nimelewa. Si kama sikutaki tu, najua kama najilewesha kuniongelesha nipisha, yani unajua kama kome Suzy wala.
Kwa ulikuwa hujalewa siku zile?
Nilijilewesha tu.
Okay.
Beba taka alikuwa ananiusa sana kila anaponiona. Nilichukua gala taka, basi akaja nyumbani dada akasema kweli mimi Suzy Bale nilimwacha, bali kila anapokutana nilikuta kwa mjumbe. Nikaona kumbe wewe unijui. Sasa ngoja nikuoneshe kama mimi mwenyewe. Sijielewi mpaka dakika hii, sijitambui kama jinsia gani, kama wa kike au wa kiume. Ndio nikamletea mchaluko ule.
Upo.
Ana hamu.
Noma sana. Ni msanii gani mkubwa alikufanyia kitu kikubwa mwaka 2024? Huwezi msahau.
Mtangazaji tu.
Nani?
Watangazaji ni wengi. Sakina Urioka.
Alikufanyia kitu gani kikubwa if you remember?
Sakina Urioka amenifanyia kitu kikubwa cha kunishika mkono, zikitokea fursa ananipeleka napata na mimi 200 300. Huyo ni peke yake ndo msanii ambaye alonishika mkono. Ya, na wasanii wengine pia, Johari pia naye, ambao ni watu ambao wanashika mkono maana napata risk. Ya.
Okay, kampuni gani kubwa ambayo umefanya nao kazi and uko nao proud mwaka 2024?
Na Charo Redis Point, Mama T Manywele, Lokoma, bila kusahau nilikuwa balozi pia wa nguo mama nani? Mama Farihim. Pia nilikuwa balozi wa Mwasiti, mambo ya mapochi, kiatu, zingatia kiatu na mguu, zingatia pochi na mkono.
Okay. Umekuwa ni mwaka wa baraka sana 2024 na Charo,
Kariakoo Plus, Mama Farihim.
makampuni mengi umefanya nao kazi. So kwa ku conclude tuseme tunawashukuru, si ndio?
Sana sana sana.
Milango iko wazi kwa makampuni mengine kuendelea kufanya kazi nayo mwaka huu.
Yeah, milango iko wazi, Lokoma Radio nayo na natamba nayo, sio shida zangu.
Okay. Okay, ukaribu wako na Sarafina bado unaendelea kuwa vile vile kwa sababu mlifanya kazi mwaka ulioisha, tuliwaona wote Clouds kama sikosei, bado ushikaji naye unaendelea naye wewe na Sarafina?
Yeah. Hapana, Sala ni dada yangu, ila sina ukaribu naye sana, labda kubadilishana namba, nikawa na namba yangu, namba yake au mimi na namba yangu, na sijawahi kukutana naye tena baada ya Clouds. Ila nakumbuka Magomeni nilikutana na meneja wake, tukasalimiana. Basi pia nikaja tena kukutana naye na meneja wake Boxing Day Masaki, no account ya mama, tumesalimiana kwa upendo, na imani hata pia Sala naye nikikutana naye tutasalimiana kwa upendo. I wish kwamba maneno mengi walikuwa, unajua mwanamume na mwanamume mwenzie. Kwa hiyo meneja wa Sala muda mwingi alikuwepo na meneja wangu official wai.
Okay, sawa. Alikuwa karibu na meneja wako official wai.
Yeah. Ni washikaji.
Ni washikaji sana, si ndio?
Yeah.
Sawa. Niambie kuhusu kitu kimoja. Katika mapito yako yote ambayo umepitia katika maisha yako, ni pito gani ambalo hutamani urudie tena katika maisha yako kwa mwaka huu? Yaani hata ikitokea iweje, huwezi kutaka tena ulipitie katika maisha yako ya mwaka huu 2025?
Yaani kwamba sitopenda na wala sitoweza kupitia kwamba ile kudanganyika, labda kusema ni manake maisha haya, useme labda niige mambo ya mjini mjini. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu aniepushie kushoto ya Rabbi.
Okay. Sawa, na vipi kuhusu ulipotoka kule maisha ambayo watu walikuwa wanakuchukulia zamani ya uraibu na nini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wote niliokuwa nao mitaani, wengine tunaonana nao barabarani, hawajanichukulia ni mtu kama mshangao kwao au ni mgeni kwao, kwa sababu dunia ilianza kabla sijazaliwa mimi, kwa sababu walianza watu kabla yangu mimi. Kwa hiyo kwangu haikuwa mshangao sana kwao, ila ni changamoto, wanaona kwangu ni fursa, wanasema pia hii fursa Suzy waonyeshe na vijana wenzako. Yeah.
Okay, sawa. Kuna mtu pengine anakuhukumu kwa historia yako ya nyuma ambayo umepitia? Maybe wewe ulikuwa tu just a teja tu like that.
Hapana, bahati nzuri mimi watu wengi kama Bidoto, Jumbe akiwa na pacha wake, ambao mimi watu wengi walikuwa wakiniona wanapenda sana kunishika mkono. Suzy njoo, una matatizo. Kwa sababu mimi niko nina upendo na watu. Labda mtu kama anaongea labda ni pembeni, lakini watu wengi ambao mamama, mababa walikuwa wananiita, wananiambia kama mtoto wao, badilika, 1 2 na 3, achana na mambo hayo moja ya.
Wakati unatumia vile vitu ushawahi kuiba?
Hapana, ila tu nilikuwa muongo.
Uje kumdhulumu mtu upate hela utumie vile vitu.
Yaani dhuluma yangu mimi ni muongo. Yaani hela utatoa.
Ulikuwa unamdanganya vipi mtu ili akupe hela?
Yaani namdanganya mpaka ndugu yangu au dada yangu.
Kwamba unaumwa.
Naweza nikaja ndo mimi naumwa au kuna msiba. Yaani utatoa tu na chozi langu natoa.
Ili ukatumie vile vitu.
Make kuna kuiba, kuna kupigwa. Au sio wenyewe ninge glow mpaka sasa hivi miaka ages go. Wewe uogope.
Okay.
Nakuta mwanamke mama unamtazama unaweza kusema mwanamume sura yake. Lakini Suzy Bale sio shida zangu, niko lelele toka enzi hizo.
Inasemekana watu wengi ambao wamepitia katika yale maisha, in general washikaji zako ambao bado wapo katika huo uraibu, wengi sana huwa wanasumbuliwa na magonjwa makubwa makubwa, let's say figo nini, ma HIV manini. Is it true watu ambao wanapitia hizo situation wanaumwa magonjwa?
No, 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 nakataa hapana, nakataa hapana. Watu waliopata maambukizi si wote. Sio, umenielewa? Maambukizi watu walikuwa wamepata kwa njia ya syringe.
See?
Syringe, sindano.
Kushare inaitwa syringe.
Yeah. Yeah.
Oh.
Sisi tunaita syringe, yani sisi tulikuwa tunaita kama wenyewe wanasema watoto wa mjini najua ile unaita kama kiuni. Ila ni sindano.
Mnashare sindano.
Mimi sijai kutumia sindano, ila nakupa ile ya, sababu kuna swali hili unatakiwa uniulize mtu kama mimi, sababu kuna watu wanataka wanaelimisha watu lakini hawajawahi kutumia.
Experience yao watu wengine.
Yaani wanaongopea tu watu. Ila lakini mradi tu wao wanatumia maokoto wanachukua, lakini mimi ndo ninakwambia sasa Suzy Bale.
Okay.
Yaani wale watu wengi sasa, kwa sababu mtu akitumia madawa kwanza mambo ya sex sio mpenzi,
Anakuwa hana hisia kabisa.
sio shida zake, na akiwa na demu wake huyo huyo miaka nenda miaka rudi, ages come hadi ages go.
So sorry hapo, wanaweza wakawa wapo watu wanatumia unga, wanaweza wanakaa tu wasikutane hata kimwili pia.
Nakwambiaje, wako lele lele wa watu.
Hawakutani kivyote.
Mnala unasoma tena kwa wakati, kwa sababu mtu muda wote mtu ana andasi yake, niko na mpenzi wake hapa pamala kamlalia hapa, yani sio shida zake.
Yaani wakiwa karibu ile hamasa inakuwepo.
Yeah.
Ila akiwa hana mpenzi hata hatamani.
Yani sio shida zake.
Hata kwa mwanamke na mwanaume pia.
Yeah.
Okay.
Si umenielewa? Sababu kwanza pale mnakuwa muelewani. Si umenisoma? Maambukizi yapo kwa watu wengine, hata hawatumii sindano, hawavuti bangi, hawali sigara, wengine hawanywi hata pombe. Upo wao mambo yao jigijigi tu.
Ndipo.
Wale waliopata maambukizi kwa kushare sindano.
Ndio wanapata HIV.
Ehe. Na wengine ambao walikuwepo madada poa, watu wa kwenda barabarani kutoa mwili wao kwa pesa. Kwa sababu kipindi kile unakuta mtu anakwambia anakupa laki au 50,000, wewe lazima utakubali tu. Sijui umenielewa? Kwa sababu si mara moja tu. Sijui umenielewa? Ai, nakwambia chap kwa baba kanipa laki. Hata hapa mjini mtu anywi pombe, lakini anakwambia shoga yangu nimetoka kula kichwa, huwezi amini ninapokuambia. Kanigia laki na nusu. Fanya kama unaona, kumbe yule mtu labda ana maambukizi makali. Si umenielewa?
Wanapinduka naye maradhi.
Wasitake kuyazua, wasitake kunini. 100% 100% watu wasiotumia madawa ndo wagonjwa hatari.
Na watu
Mafigo wanafeli kwa pombe kali, sio nini mlaunga. Kwanza umewaona sasa hivi walivyoglow wa makaka zangu. Ai.
wanatumia methadone, right? Wanapona.
Wengine wako kwenye ndoa zao, wengine wameachwa wakiwa soba, mwingine mtu mamake anamchukua anampeleka kijijini, ugali wa dona, asubuhi anapikiwa uji, maji mengi, akilala akiamka kuna dawa unapewa, mtu mwingine anachukua anapeleka hospitali, anaekewa ni drip sababu ile unakosa sana maji mwilini.
Mashallah. Ndio wanakonda.
Na kwa sababu maji si unajua ile ni sumu, kwa hiyo inakausha maji. Kama unavyoona pombe kali, tusiongopeane ongopeane. Wewe hunywi pombe.
Hapana. Situmii.
Takubaini.
Starehe yangu kubwa.
Si ndio yule mie sijai kuchiti, mimi mume wangu ndio huyo huyo, lelelele. Mume akiondoka mama sikizie mili yangu kling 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 kling.
Kumbe na lundo la watu.
Nenda kufanya shopping. Shopping mtu anarudi saa 2 usiku.
Sawa, tumalize katika hiyo engo. Swali la mwisho hili. Umesema ulikuwa hutumii sindano, right? Ulikuwa unatumia njia gani?
Cocktail, cocktail,
Cocktail ndio inakuwaje?
cocktail. Unachukua sigara labda na bangi kidogo unachanganya and then baadaye ndo sababu kuna ulikopo unga poda kitambo hicho, baadaye ukaja unga wa mawe, yani kama kijiwe, na maana ile unapasha kigae unasaga.
Na unga.
Mbona watu wengi tu wapo huko kwenye nani zenu huko wasanii kibao tunawajua.
Ndio unakaushiaga.
Wanakula mawe tena special. Yaani wanaokula wao na wengine wanaokula sema kwa sababu wao wenzetu wako hankala inasoma.
Wewe una enjoy.
Yaani wale wana enjoy. Sasa huyu anajulikana mapema kutokana nini, akilala toba akiamka la la la.
Hakuwa anatakiwa ule vizuri, matunda, nini, mazoezi.
Lazima.
Lakini pia tumshukuru Rais Mama Samia.
Tumshukuru mama. Mama ana baya, mitano mingine hiyo na tuna
Tunaona tumpe mitano mingine, tumeona watumiaji wa unga wanapungua, vijana wengi wanatumia dawa ya course, biashara ya mambo sasa hivi
ya na watu wako lele lele, wana biashara zao na familia zao na watoto wao. Mama pia akaleta no account ya mama, na maana hata wadogo zangu nao wengine nao wanataka kuingia.
bana.
Kuna wapo wapiga ngumi, kuna marubani, kuna watu walikuwa ni wanajeshi. Yaani kwamba kuna watu tu ni mitihani tu.
Tumpongeze sana mama.
Mama apongezewe jamani, na mitano mingine
Wengine nasikia wanaingia katika hayo mambo kurogana nini uswahilini, tunajua.
kama unavyo jamani, habari ya mjini ndio hiyo.
Kwa watu wanajikuta wanaingia katika matatizo toto. Tumombe sana Mungu mwenye namna.
Mwenyezi Mungu atupe wepesi. Mtoto yule analana, kumbe laana mtu wapo wapo.
Ndio alomtengeneza mtoto wake. Aisee.
Tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atawa.
Allahumma tusiache kusali.
Amina.
Sawa, tumalize na maswali machache kwa sababu mwaka ndo umeanza. Upo kwenye Yolanda unaigiza sasa hivi kama kadogo. Nimependa sini yako ambayo umezimia ukawa unapandisha mashetani pale baada ya kuona unadaiwa pesa ya mtu.
Wewe ule umati idadi ya lamani ningeiweza mimi, na ule mmoja ndo alikuwa anacharuka ule kibonge, utaitonko na wewe subiri. Si waliondoka nikawa natizama hiyo.
Ngoja upandishe kwanza.
Ule mmoja
Makata, makata. Na uwaga script inasema vile ama zingine huwa ni mbwembwe zako mwenyewe, creativity yako, ubunifu yani.
Ya, ni manake pale unasoma. Ukishasoma sio mpaka uya nini yale maneno yote. Kwa hiyo pale unachukua kidogo na mwenyewe pia ukiongezea inaleta amsha. Yaani inaleta damshi fulani hivi.
Inaleta kitu, inaongeza kitu.
Ya.
Okay. Sawa. Unaionaje tamthilia ya Yolanda baada ya kuingia ndani? Kwa sababu ni tamthilia yako ya kwanza kuigiza, si ndio?
Ya.
Unaionaje na mapokeo ya watu yako vipi?
Mapokeo nayo mazuri, kila mtu wanasema mnaweza, na hawajanipongeza peke yangu, glow nzima, si umenielewa? Wanasema endelea, Mungu ataleta wepesi, na kwamba wananiambia Suzy, kumbe wewe unaweza kuambia. Mimi kwanza mwanzo nilikuwepo nasema siwezi kusema ukweli. So unakumbuka? Nikawa siwezi, nikasema mimi sijawahi kuigiza, inakuwaje? Mimi siwezi. Nikaambiwa mbona kama yale maneno unayoongea, ila tu hapa unaona ni nini? Mlolongo. Lakini hapo utachukua maneno, basi nikaona
Kumbe unaweza.
pia nikapata support hapa hapa kwa wenzangu tunaoigiza nao. Ukitoka mtu anakupa pongezi.
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda kwa wakati.
So tutaendelea kukuona kwenye Yolanda.
Yolanda tunayo na tunatamba nayo.
Unaonaje kufanya kazi na Johari?
Naona raha kwa sababu Johari ni mtu pisi, hana neno kusema ukweli, hana neno, hana shida. Unajua mtu ukimtizama tu unamjua. Mimi Johari sijaanza kumjua leo. Johari mimi nimeanza kumjua kipindiko sisi ni wadogo. Mambo haya ya kuigiza igiza. Mimi nilikuwa hapo nampenda sana. Kipindi kile yuko na Ray.
Okay.
Ray Kigosi, Mwenyezi Mungu Ray,
Leo iko wapi Kanumba?
Kanumba, Kanumba.
Mungu amrehemu.
Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi.
Yeah. Amin.
Yaani kwa kweli anajua Johari. Yaani yuko serious.
Noma. Ni bosi wa namna gani? Kwenye malipo nini?
Ni bosi yuko poa. Ni bosi yuko poa. Yaani ambani mtu, hamkeli mtu. Kwamba muogope mtu ambaye anajali mpaka muda wa mtu. Na bosi mwingine akikulipa hela ile ile, nauli ile ile, utajua wewe. Lakini mtu ambaye mshahara wako uko pale pale na unapokuja pia anakupa yeye nauli.
Asante. Ana baya.
Yaani hana utu.
Ana binadamu ndani yake.
Yaani utu wa binadamu ana, kuna watu na viatu, Johari mtu.
Mtu si nyawa.
Mtu.
Sawa, Suzy, mimi nakutakia kila la heri mwaka huu, uwe mwaka wa baraka, tuendelee kukuona kwenye DSTV.
Na tukija, nimesahau neno lingine, samahani ndugu mtangazaji.
Niambie.
Jamani, ukija kuekti hapa Lokoma Radio, jamani, kwanza ukija, mimi mara kwanza nilikuwa nataka kwanza nilimuuliza dada mmoja, nikamwambia dada, mimi njaa inaniuma, sehemu ya kuagiza chakula wapi? Upo? Nataka nikaagize chakula.
Nipo.
Akaniambia hapana. Mimi ndo mpishi nawajibika kukulisha wewe kila unavyokuja.
Hai.
Nikamwambia unasemaje?
Unatania unamaanisha?
Basi tukijaga hapa tunakula tena, tunakula chakula kizuri. Maana sehemu nyingi utakuta gari, lakini hapa tukija siku Ijumaa tunakulaga pilau, wali, nyama, pembeni mna mboga ya majani na pia maji ya baridi, hatuendi kununua dukani.
Mashallah ba. Mashallah. Mashallah.
Friji tunalo hapa hapa ndani. Wewe uogope.
Unatamba nao. Lazima uogope.
Na unaulizwa tukuongeze?
Hai.
Mara kwanza sema kweli nimeona aibu, lakini toka nilipozoea sasa hivi hapa. Naambia kama kuna ukoko nipe. Siku ya kwanza sema kinatosha.
Ila sasa hivi kama unakuwa ni Kwa nini ujifiche fiche?
Ah we. Aka, na ubwabwa ninauona, jungu ko.
Na tunaishi mara moja duniani.
Na jungu ko.
Acha bwana.
Mchele umenyooka.
Una baya.
Maana sehemu nyingine mimi napika mchele wa vitumbua.
Hey, no.
Sio shida zetu.
No man.
Tunakula kwa wakati.
Asante.
Na ukija hapa ukisikia joto unaenda washroom unaoga kwa wakati.
Piga kiyoyozi.
Unabwata.
Noma sana. Suzy, mimi nakushukuru, kila la heri kwa mwaka huu. Ngoja tufunge na manager.
Niambie.
Tumefunga mwaka vizuri actually kwa msanii, ame maintain ukubwa wake, anauendeleza deals nini. At the same time pia akafanya kazi na Rich Mavoko, ni greater years kwa mwaka jana walikuwa.
Yeah, kabisa.
Tuzungumze yale yote ambayo yamepita nyuma, ukiamua udefine mwaka 2024 kwa kweli ulikuwa ni mwaka namna gani?
Kwanza naweza kusema alhamdulillah kwa sababu kwa imani ya Mwenyezi Mungu kwamba sio mimi ni Mungu. Umeona, ni namshukuru Mwenyezi Mungu mwaka 2024 kwanza ulikuwa ni mwaka mzuri kwangu na pia ni mwaka ambao niliufikiria kabla ya kuingia. Kwa hiyo inamaanisha niliplani kitu ndani ya mwaka 2024 kwamba nifanye kitu fulani. Alafu Mwenyezi Mungu kweli akaleta baraka zake, nikafanikiwa kufanya moja ya vitu ambavyo nilikuwa naviwaza kuvifanya mwaka 2023 kuja 24. Kwa hiyo ni mwaka ulikuwa mzuri sana kwangu na naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mwaka 2025 utakuwa pia ni mwaka mzuri kwangu pia.
Tuseme kila la heri.
Naamini.
Kufanya kazi na Suzy na Rich Mavoko, unawini wapi? Msanii wa maigizo na msanii wa muziki.
By the way, Rich Mavoko ni familia, umeona, kwa hiyo tunafanya kazi kifamilia. Ukiongelea Suzy tunafanya kazi kifamilia alafu tunafanya kazi as officially kazi. Kwa hiyo inamaanisha ni kwa Rich tuko wengi katika moja ya kusupport kwa sababu Rich sio mdogo. Kwa Suzy Bale tuko kiofficially zaidi, kwamba kikazi zaidi. Kwa hiyo nikiwa sipo kwa Rich siku fulani, Rich mambo bado yataendelea kuendelea, lakini nikiwa sipo kwa Suzy kuna vitu vinawezekana vikapungua.
Sawa. Suzy wakati namuuliza aliniambia alikutana na meneja wa Sarafina. I think ni Dadi Mwambe.
Wanamuita D Fighter.
Dadi Mwambe.
Yeah.
Ndio huyo Dadi Mwambe, D Fighter. Yeah, jina lake linaitwa Dadi Mwambe. Yeye kaamua kujiita D, Daddy a Fighter, mpambanaji. Kwa D Fighter.
Yeah.
Uko karibu na D Fighter still.
Yeah, mwanangu sana.
Kamile. Hivi ni kweli afanye kazi na Sarafina?
I say sijui.
Tuambie, familia lazima utakuwa unajua hizo vitu.
Kiukweli mimi sijui, ila cha zaidi nakumbuka niliongea naye nikamwambia bwana, tumekutana kwenye ngumi. Nikamwambia bwana, kwenye hizi ngumi za knockout za mama wakileta mapambano ya ma managers, basi mimi nilikuwa nataka tupambane. Kwa hiyo nataka nipambane naye D Fighter.
Okay. No, no. Sitachapika tu.
Mimi mwenyewe nimekimbiwa na Sakina Ulioka.
Kakukimbia mwenye ngumi. Au utamuweza Sakina Suzy?
Hakupanda ulingoni. Sababu mimi yule ni mpinzani wangu.
Unaona mwonaje ule mwili wake?
Haiwezekani mimi akaja kunipitia twende kwenye ngumi.
Noma sana. Meneja, mwaka jana kulikuwa kuna matukio mengi sana. Pengine mwaka huu tunaanza kuwa na pressure namna kumcontrol msanii, umejipanga vipi kumaintain jina as a manager, as a master plans, umejiandaje na hizo mbanga zote?
Kiukweli kila kitu ukimtanguliza Mungu mbele na ukiongeza jitihada kwenye chochote unachokitaka, basi hakuna kinachoshindikana chini ya jua kabisa.
Ya, kwa Mungu hakuna dogo anasema.
Na kwa Mungu hakuna kufuli ambayo haifunguki.
So
Kwa hiyo ukimtanguliza Mungu mbele, ukiongeza jitihada, ukiwa ni mpambanaji, ukifocus kwa unachokiona au unachokifikiria, basi there is no impossible. Umeona, mimi naamini, siamini kwenye kushindwa katika maisha yangu. Yaani kila kitu ambacho watu wengine wamefanya, basi naamini kwamba na mimi mwenyewe pia naweza kufanya.
Okay. Okay. Sawa. Na mwaka jana ulifanya kazi na kijana mmoja. Jina lake limenitoka kidogo. Tunaamini tunapoanza mwaka mpya tunasamehe yale ambayo yalikuwa yamepita kama binadamu. Inawezekana kwa tunahitajiana sehemu kufanya kazi.
Ni kweli.
Ikitokea anaitwa Brother Man, sijui
Shalo
Yeah.
wa dunia.
Sharo Dunia, Brother
Ni brother man wa dunia.
Blazameni wa dunia.
Man Dunia, jina yake limenitoka unajua.
Anaitwa Blazameni wa dunia.
Ikitokea yameisha yale yaliyopita nyuma, anakuja kwamba samahani brother, naomba tuendelee hapa tulipoishia, tuyamalize as binadamu. Milango iko wazi. Kwa sababu gani nakuuliza hivi? Wengi huwa tunasamehe lakini hatumaanishi msamaha wetu. Kwamba Fresh, lakini ile snitch akaja kuomba msamaha, unajua nilijua tu atapotea na mimi siwezi kumshika tena mkono, kisharibu mwenyewe. So mtu aliomba msamaha, maybe anahitaji kufika sehemu yeye anakuwa yuko open kuambia bro, lakini kwa sababu wewe alikukosea, alafu kuna sehemu wewe unaweza ukaurusha shilingi ikafika, yeye hawezi, unakuwa kama unamvimbia tena vile, inakuwa ni hivyo. Swali langu linakuja vipi? Ikitokea jamaa amekuja kuomba msamaha, ametaka yaishe, mfanye kazi, utafanya naye kazi na utamsamehe? Na je, utafanya naye kazi katika ubora ule ambao ulikuwa unafanya naye mara ya kwanza?
Kiuhalisia unajua mimi ni mtu wa Mungu. Umeona, alafu mimi sina chuki katika maisha yangu. Sijawahi, umeona, kuruhusu nafsi yangu iwe na chuki na mtu yoyote, kwa sababu naamini kwamba kesho yangu sijui, hata dakika yangu moja kuanzia sasa hivi sijui. Kwa hiyo siwezi kumchukia mtu mimi. Mimi unikosee, amini kwamba ikipita ndani ya dakika 5, 3, nikikaa tu machoni mwangu haupo, dakika 2 ukija mimi basi ameshaisha. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hakuna mtu aliyenikosea, hakuna mtu ambaye nilomkosea mimi yoyote, awe basi naomba anipokee kama nilivyo mimi kwa watu wengine. Kwa hiyo hata angenipigia muda ule ule, angenitafuta sasa hivi, sio yeye, mtu yoyote yule. Yaani sina chuki na mtu yoyote. Na pia mimi ni mtu ambaye wa kujitoa sana. Suzy mwenyewe anajua, mpaka muda mwingine ananiambia Suzy Luai kama manager, unajitoa sana kwa watu ambao wanakutegemea sana. Umeshanielewa? Kwa hiyo yani wananitegemea sana, unajikuta manager sio boss, people they don't know, Watanzania wengi hawajui.
Msanii inabidi alete, yani manager ni deal makers.
Yes.
So msanii inabidi uwe na kitu manager akakifanya.
Sawa, Watanzania wengi hawajui maana ya manager.
Msanii ndo anatakiwa kumlipa manager.
Unakuta mtu anapiga simu, brother, mimi naimba, nataka unisaidie. Nikusaidie nini? Mimi sio bosi, mimi ni manager. Mtafute bosi wako, mwambie aje tufanye kazi. Usije wewe uniambie nikusaidie, I'm not a boss, I'm a manager. Unaweza ukiniambia nikusaidie. Sasa wao madogo ambao unasikia au utakao unaniona nao ni watu ambao wananitegemea kwa kila kitu. Wanategemea ni watengezee ma content, wanategemea ni wasupport kwenye nauli za hapa na pale. I'm not a boss. Umeshanielewa? Kwa hiyo ninapojitoa najitoa, lakini mtu anapokosea unasema like, hey man. Lakini mwisho wa siku unasema mwachie, tunamwachia Mwenyezi Mungu tu. Kwa sababu naamini hata mimi mwenyewe pia kuna watu wengi nimewakosea, huenda wengine sijui kama nimewakosea. Kwa hiyo sio yeye tu, mtu yoyote yule akiona kwamba ana uwezo wa kufanya kazi na mimi basi sina neno kabisa.
Sawa, tumalize na hili la mwisho kabisa kwa wewe ya meneja, ili tu make kitu clear katika maisha ya management. Mmekuwa mkilalamikiwa meneja kwa nyinyi sana wasanii. Sisemi kama unamnyonya msanii, lakini hizo ziko. Sometimes Suzy Bale anapata madili, anasema jamaa anampiga tu hela Suzy Bale, hakuna chochote ambacho Suzy Bale atapata. Hii imekaaje kwa ninyi na inawaathiri kinamna yoyote ile?
Kwenye hiyo kitu mi naweza nikasema labda wengine hawajui, wakisikia interview watajua ni kwamba mimi first, mimi ni muigizaji by professional, umeona? Mimi ni director by professional, mimi ni MC na nishafanya, najua. Mimi ni I have a lot of things to do kama mimi na naweza kufanya. Lakini labda mameneja wengine, kwa sababu mimi nimejiweka nyuma ya pazia kuwapa watu wengine nuru ya kufanya. Naweza kufanya matangazo, naweza kuwa hyper, I mean, kama watu wengine wanavyofanya. Naweza kufanya vitu vingi sana, naweza kuandika story ya movie, naweza kufanya vitu vingi, lakini najiweka nyuma na wapushi wengine, ushanielewa? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kwenye masuala ya kulalamikiwa, mtu alalamike tu, ila akiwa analalamika akamfuate basi mhusika mwenyewe amwambie vipi? Bwana, katika management yako vipi, unaliwa au vipi? Umeona? Nahisi kama kungekuwa na hizo changamoto, sidhani mwaka mmoja huu umebadilika, bado tuko pamoja na tunafanya kazi. Kwa hiyo kitu kwangu mimi haipo hiyo.
Okay. Sawa, bana, mimi nakushukuru kwa time yako.
Asante sana.
Sawa, nilikuwa na Suzy Bale, by the way ni mwana mitandao, influencer, mwigizaji sasa hivi ipo katika tamthilia ya Yolanda ndani ya Maisha Magic DSTV. It's not rahisi kuonekana kwenye platform kubwa kama DSTV. Wanazungumzia ni worldwide platform, Africa imetawala Afrika nzima tuseme. So nilikuwa na meneja wake hapa, amejaribu ku make vitu clear. So kuna kitu cha kujifunza kwa Suzy Bale, kwa maana mapito yako, changamoto zako sio sababu ya kukwama kimaisha. Ni sehemu tu ya maisha ndogo sana ambayo ulipitia, and then una nafasi kubwa sana kujenga maisha. Suzy angekata tamaa asingefika hapa alipo. Kusikiliza, unapokosea sikiliza. Suzy alisikiliza yeye akaondoka. Jikubali, inawezekana mapungufu yako ndo siku ndo sehemu ya kutokea hiyo hiyo. Mimi Kasamalu, utakuwa umejifunza pia kuhusu meneja. Hakuna meneja ambaye anamnyonya msanii. Meneja ni businessman. Msanii fanya vizuri, deals zije, meneja kurahisishie kuweka vitu sawa, achukue percent yake kama 40% hivyo. So huwezi kupokea simu zote, meneja yupo kwa sababu ya kufanya hivyo vitu. So usitegemee meneja akupe milioni 1 akashoot video, yeye inarudije kwake. So hope utakuwa umejifunza vitu vingi. Natoka Samal behind the camera, mshikaji wangu wa kila siku Icon.